Rais Uhuru Kenyatta ameyaonya mataifa ya kigeni kutoingilia masuala ya Kenya, haswa wakati ambapo taifa linajiandaa kwa uchaguzi mkuu mwaka ujao. Katika hotuba yake ya kuadhimisha miaka 53 tangu Kenya iwe jamhuri, Rais Kenyatta aidha ameyarai mataifa ya bara Afrika kujiondoa kwenye mkataba wa Roma pamoja na kutaja mafanikio ya serikali yake. Lofty Matambo ana maelezo kamili.
Mwendo wa saa 5 asubuhi hivi, Rais Uhuru Kenyatta aliwasili taratibu uwanjani Nyayo na kuandaliwa gwaride maalum la mwisho katika kipindi chake cha kwanza uongozini. Gwaride la rangi, kimombo Trooping of Colors, linaloandaliwa mara moja kwa mwaka kwa heshima ya mkuu wa nchi na jamhuri yake tangu karne ya 17 wakati wa ukoloni chini ya Malkia Elizabeth wa Uingereza. Jeshi la wanamaji likatunukiwa zamu hiyo mwaka huu. Katika hotuba iliyotajwa na wengi kama ya kupigia debe kazi za serikali ya Jubilee, Rais Uhuru Kenyatta alionyesha kughadhabishwa na mahakama ya kimataifa ya ICC na kutangaza azma ya Kenya kujiondoa katika mkataba wa Roma.
We have started to see many more nations openly recognizing that the ICC is not impartial. Some have withdrawn, others have considered that step. Twice, our parliament has passed a motion to withdraw. We have sought the changes that will align the ICC to respect national sovereignty. Those changes have not been forthcoming. We will therefore need to give serious thought to our membership.
Rais Kenyatta alichukua fursa hii mbele ya naibu wake William Ruto, wageni waalikwa Rais wa Togo Faure Essozimna na naibu waziri mkuu wa Jordan Nasser Judeh, na kuonyesha kukatwa maini kwake na mwingilio wa mataifa na mashirika ya nje, akidai fedha za ufadhili wa elimu ya umma na utawala mwema zina njama ya kuathiri maamuzi ya Wakenya uchaguzini.
Hatutaki tuingiliwe na nchi zingine wakituambia wanatusomesha sijui civic education ati jinsi ya kupiga. Wakenya wanajua kupiga kura. Mkitaka kutusaidia, help the organizations, IEBC and other institutions, help them. Sio hii magrupu ingine inazunguka zunguka huko na mambo ya ukora.
Aidha, rais aliwaonya vijana dhidi ya kutumiwa kama vikaragosi na wanasiasa wa kiritimba.
I must remind Kenya's young people of the words of the good book. Let no man despise your youth. Let no one make a fool of you. Let no one steal these years from you. Do not be led astray by politicians whose careers are built on division and manipulation.
Amesema tujitoe, si vizuri na si wakati mzuri. Naomba sisi wa Kenya tupinge mambo kama hayo na ili tusalie ICC.
Madaktari wamegoma, lakini bado hakuna suluhisho yoyote. Rais hajazungumzia kuhusu madaktari nini.
Tayari nchi kama Afrika Kusini na Burundi zimetoa uamuzi rasmi wa kujiondoa ICC, huku Burundi na Gambia atokako mwendesha mashtaka ya ICC Fatou Bensouda zikiwa katika mchakato huo huo. Katika hotuba yake, Rais Uhuru Kenyatta akionekana kuwarai Wakenya kumpatia fursa ya kipindi chingine cha miaka 5 kuweza kuongoza, lakini zaidi amekemea kwa kinywa kipana sauti za migawanyiko na kuomba Wakenya wadumishe amani, amani na amani katika uchaguzi mkuu ujao. Lofty Matambo, KTN Leo, kutoka uwanja wa michezo wa Nyayo, Nairobi.